Asanteni sana. Kwa majina naitwa Victor Baleke, ndiye mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema kanda ya Nyasa. Ninapozungumza kanda, ninamaanisha ni mwenyekiti wa vijana mikoa mitano kuanzia Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Kwa bahati nzuri mimi nazungumza Kongowe ni nyumbani, Mbarali ni nyumbani. Nimekuja hapa zaidi ya mara tatu na nimekuwa nikizungumza kwamba mimi ni mzaliwa wa Igurusi, nimesoma shule ya msingi Ihoho, baadaye nimehamia Chimala. Kwa hiyo Mbarali ni nyumbani, sehemu ya kata ya Igurusi. Ninazungumza nyumbani, ninazungumza na mama zangu na baba zangu, ninazungumza na vijana wenzangu, ninazungumza na dada zangu, ninazungumza na wadogo zangu. Leo tumekuja na ujumbe mahususi, ujumbe wa kujiandikisha kupiga kura. Kwa msiofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa kuwachagua wajumbe wa halmashauri, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Kwa mijini tunachagua wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo tukasema sio nzuri tukaendelea na uchaguzi bila kufika Kongowe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa makusudi kabisa imeona iwanyime fursa wenyeji kujiandikisha kupiga kura. Sehemu tulizotoka huko, CCM wamewapa maelekezo mabalozi wao. Nafikiri na hapa watakuwa wamewapa maelekezo, kwa sababu ndio maelekezo ya nchi nzima. Wamepita mabalozi kwenye nyumba za watu ambao wanawaamini kwamba ni wana CCM na wale ambao wanaamini kwamba wao si Chadema, lakini pia sisi sio CCM. Wamewaomba wawape namba zao za simu, wakiwadanganya kwamba wakichukua kadi za Chama cha Mapinduzi watapewa mikopo ya Mama Samia. Wanapita wengine wanawadanganya kwamba wakijiandikisha vijana ambao hawana NIDA watawapa kadi za NIDA. Juzi wamefanya hayo mambo Chimala, wamekwenda kwenye kituo cha kuandikishia wapiga kura, wanadanganya watu kwamba watawapatia NIDA vijana wadogo ambao hawana NIDA. Tutoe wito kwa mkuu wa NIDA Mbarali, kama anatumia CCM kudanganya vijana wakapiga kura, tutawadhibiti uchaguzi. Tumekuwa na serikali ya ajabu sana. Watu wa Mbarali, nyinyi ni mashahidi. Mungu ametujalia ardhi ambayo ina rutuba, ukianzia Wiwa mpaka Marimira ni ardhi ambayo ina rutuba. Lakini leo wana CCM wanagawana ardhi ni kana kwamba ni ardhi iliyoumbwa na mtu ambaye aliwarithisha nchi hii. Leo kina Bahati Ndingo ndio watu wenye vikao ukifika nako huko, lakini nyinyi mnakaa hapa mnadanganywa kwamba CCM ni baba na mama. Wakina Bange hawa, ni Bange ni mshikaji wangu Elia, nimekutana naye siku moja kwenye msiba Chimala pale, anamlalamikia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbarali, anasema mkurugenzi, sisi tulitunga kanuni ambayo haikutaka kuchukua mshingo wa mfumo anaochukua, lakini yeye ameenda amegeuza yale maandishi, yamepelekwa TAMISEMI, yamekuja tofauti na mawazo ya madiwani. Unamuuliza Bange, ile kablasha kabla haijapelekwa Dodoma.
Madiwani mmesaini? Anasema inawezekana alichomeka katikati, sisi hatukuona. Sasa just imagine tumechagua madiwani ambao ni mvivu kusoma hata peji 6. Mmemwamini akawakilisha vijiji vitano vya kata ya Kongoro. Tunaomba uchaguzi huu twende tukawapumzishe Chama cha Mapinduzi. Leo wananchi wanaona tumekuja hapa, ni mambo ya kusikitisha sana. Nchi inashindwa kupanga kwamba wafugaji wakae huku, wakulima wakae huku. Leo maeneo ya wafugaji yalikuwa ni maeneo ya nako kule chini. Wafugaji wamepewa kina Bahati Ndingo. Mtu hawezi kukubali ng'ombe wake akafa, atakuja kulisha mifugo huku. Lakini wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi hawaoni hilo kama ni tatizo. Kwa hiyo tuwaombe wote Kongoro Msusu, na tutakuja mpaka mtakapotuelewa. Hatuwezi kukata tamaa, kwa sababu tukikata tamaa tumeyakatia tamaa maisha yetu. Vijana wenzangu, nitoe mwito kwenu. Sisi tumekuwa na kauli mbiu moja, tunasema siasa haituhusu. Siasa tuachie wanasiasa. Ni maneno ambayo vijana wengi tunayasema, lakini niwaulize hapo vijana wanaodai michango ya sekondari kwenye nyumba zenu, huwa mnachagua kwamba huyu ni Chadema na huyu ni sisi? Mnalipa wote, sio? Mnalipa wote, sio? Kuna kijana mke wake akienda kujifungua anaambiwa kwa sababu wewe hujihusishi na siasa, mke wako atoke free. Yupo kijana namna hiyo hapa, wote tunalipa, sio? Sasa kazi ni moja, kazi ni moja. Uchaguzi huu tunawaombeni vijana kwa namba kubwa, twende tukajiandikishe kupiga kura. Na mimi nitaka nitoe mwito Mbarali, watu wa Mbarali, uchaguzi uliopita wa Bahati Ndingo, jumla ya wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura ni 168,000. 168,000 ndio tuliojiandikisha kupiga kura uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini kwenye uchaguzi wa juzi, baada ya Mtega kufariki, tuliitisha uchaguzi mdogo. Kwenye uchaguzi mdogo, naomba mnisikilize vijana, kwenye uchaguzi mdogo katika watu 168,000, jumla ya waliopiga kura ni 50,000 tu. Kwa hiyo kwa kuzuia kwetu sisi kupiga kura, tumeendelea kuwaruhusu watu wanaoendelea kutuumiza kubaki madarakani. Haiwezekani mmejiandikisha watu 168,000, wanaopiga kura ni 50,000. Bahati Ndingo amepata kura 44,000, Kirufi amepata kura 10,000. Watu zaidi ya 100,000 hatujashiriki kwenye mchakato wa kupiga kura. Kwa hiyo nitoe mwito sisi wote tuliopo hapa, kesho asubuhi twende tukajiandikishe kupiga kura. Tukishajiandikisha tufanye hamasa ya kuwatafuta na wengine wajiandikishe. Wakishajiandikisha tusubiri tarehe za kampeni na tarehe ya uchaguzi. Kwa kufanya hivyo tutakwenda kutoa CCM madarakani, lakini mkiendelea kuacha, wataendelea kuchaguana na mabalozi wao, wataendelea kutunyanyasa. Tutume ujumbe kwa CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka huu mkifanya uchaguzi vizuri hapa, mkifanya uchaguzi vizuri hapa, nina uhakika kwenye uchaguzi wa mwakani CCM watakata hili jimbo. Hawawezi kulikata kwa sababu wanaamini Kongoro Msusu na tarafa ya Irongo tumekuwa tumeendelea kuchagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna kitu tunaweza kufanya cha kufanya sisi tupate jimbo la upande wa kwetu.
Na kufanya sisi tusikilizwe, tuanze kukataa sisi kwenye tarafa ya Irongwe, kwenye Kongolo Mswiswi na vijiji vyake vyote vinne. Ni ajabu leo, ni ajabu sana. Unalima mpunga, shamba lako limepigwa na mafuriko, unafika hapa unakutana na geti hapo chini, unaweka mpunga kwako, unalipa ushuru, unautoa mpunga hapo kupeleka mashineni kwa Kaponda, tena unakutana na watu wanataka ushuru. Ndani ya jimbo moja, ndani ya kata moja, tunalipa ushuru mara mbili. Haya mambo wakina Haruni hawawezi kufanya kwa sababu wao hawalimi mpunga. Wakina Mwakabonga hawawezi kuyakuta kwa sababu walimi. Tunaoumia ni sisi maskini, na kushindwa kumwezesha mkulima wa mpunga Mbarali ni sawasawa umeshindwa kumwezesha kuishi maisha yake. Kila mtu leo ukitaka ada ya mtoto lazima uingie store uuze mpunga upate ada ya mtoto. Ukiuguliwa ni lazima uuze mpunga upate hela ya matibabu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anacheza na kilimo, anacheza na maisha ya watu wa Mbarali. Kwa hiyo tuombe ndugu zangu, watakuja mabalozi hapa na jimbo hili, watakuja wenye viti wa vitongoji hawa ambao mkitaka barua za dhamana wanaomba hela, ambao usiku wanaamsha na mitambo. Sisi tumesema nilikotoka mimi natoka Chimala, tumeeleza Chimala wenye viti wetu wote wa vijiji watakaoshinda, wa vitongoji wote, hakuna mchango utazidi shilingi 3,000. Haiwezekani. Hapa kuna watu wamepanga vyuma hadi shilingi 7,000, lakini mchango analipa shilingi 10,000. Michango yenyewe tunachanga kwenye mifuko iliyotoboka, haiendi kufanya chochote. Mama Samia anauza nchi hii. Leo watu wa CCM wamekaa hapa wanasema bandari zinauzwa zituuzwe. Mimi niwaambie watu wa Kongolo, sisi Tanzania, anaeleza mwenyekiti wetu wa mkoa wa vijana, tuna bahati, Mungu amejalia nchi hii, tumezungukwa na nchi sita ambazo ni landlocked, nchi ambazo haziioni bahari. Tuna Malawi, tuna Zambia, tuna Kongo, tuna Uganda, tuna Burundi, tuna Rwanda. Nchi hizi zote haziioni bahari. Nchi zote hizi haziioni bahari, na ili uagize mizigo kutoka ulimwengu wa mbali, njia rahisi ni njia ya maji, lazima upite bahari. Lakini kwa miaka 60 yote ya uhuru, Nyerere alikuta bandari ya nchi hii, Mwinyi amekuta bandari ya nchi hii, Mkapa amekuta bandari, Kikwete amekuta bandari, Magufuli amekuta bandari, wote hawakuuza. Huyu mama ameingia, hajamaliza hata miaka 4, ameshauza bandari. Lakini kwa nini tunawaambia kwamba hili ni tatizo kubwa, na tunaomba mtuelewe? Rais mmoja hatuwezi kumsema hapa, amewahi kusema angepewa bandari peke yake Watanzania wasingeishi maisha tunayoishi sasa. Kila kitu ulichovaa hapa leo, kila kitu ulichovaa kimepita bandarini. Simu unayotumia imepita bandarini. Gari anayomiliki mtu limepita bandarini. Bati za nyumba zinapita bandarini. Hii sio Tanzania tu, ni kwa nchi zote tano zinazotuzunguka zinalipa kodi bandarini. Kwa nini ukahangaike na wakulima kuchukua 1,000 wakati tungeweza kuchukua ushuru, tukachukua ushuru wa bandari ili tusitese wananchi wetu huku chini?